Wahdahu la sharika lah alqail walitukmilu al-wasallam, anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi. Mtu yoyote ambaye mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mtu huyo aweze kuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale ambapo tulipokuwa tukifuturu, na furaha ya pili tutakuja kufurahi pindi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa neema ya kukutana naye.
Idi ya mwaka jana tumeswali na watu wengi sana, lakini na mwaka huu tumeswali na watu wengi zaidi kuliko ya mwaka jana, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaliza Idi tulikuwa na sherehe mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na tunaomba pia vile vile katika kipindi hichi kuwe na sherehe mbalimbali na mambo mbalimbali ya kuweza kuwaweka vijana katika utulivu.
Tunamuomba Mwenyezi
Mwaka jana tulikuwa hivyo na mwaka huu pia tunaomba kuwe na maeneo ambayo vijana wetu watakwenda kufanya ili kusherehekea Idi yao vizuri bila ya matatizo ya namna yoyote.
Mwisho ya yote, babangu, unashauri vipi ambapo vijana wengi ambao walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa na matendo mema, wanaishi vizuri na ndugu, wanafanya matendo yote ya kumpendeza Mungu, lakini kisa Ramadhani imeisha wanataka kubadilika. Unashauri vipi vijana kama hao?
Sasa ni vizuri zaidi kwa sababu hiyo sekta ambayo uliogonga mimi ni sekta yangu. Kwa ni mwenyekiti wa vijana wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu tuwe kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa sana tukifanya ibada mbalimbali. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani umemalizika, bado tumwenzi Mwenyezi, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo tulivyokuwa tukimtii katika mwezi huu wa Ramadhani. Isiwe kwamba Ramadhani imekwisha matendo yake mema, basi na matendo yake mema yasiwe katika miezi mingine. Hapana. Ramadhani imekwisha, kulikuwa na matendo mema, na Ramadhani bado tuhisi kama vile inaendelea. Tuwe na matendo mema ili kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Ramadhani inakuwa ni mwezi mtukufu wa kutulia nafsi, wa kutulia mambo majambo mbalimbali. Na miezi mingine pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha pia vile vile tuwe katika mazingira ya utulivu. Isiwe tena baada ya kumaliza Ramadhani wewe ukawa muasi, kumwasi Mungu, ukawa unakunywa, ukawa unafanya baya zaidi. Kinachoonekana kwamba vijana wa Kiislamu wakimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wao ndio wenye maasi. Hapana, mimi sijionyeshe hivyo. Bado tujionyeshe vijana wa Kiislamu au vijana wa namna nyingine yoyote, tuwe na utulivu kama tulivyokuwa tukitulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano kama sasa hivi vijana wetu ni taasisi ya Anzia Women Group wameandaa tamasha, wameandaa michezo mbalimbali katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mimi nawaomba wazazi, vijana wenzangu, tujumuike katika viwanja vya Mnazi Mmoja ili kuweza kusherehekea maadili, kutunza amani na kutunza utulivu katika nchi yetu. Isiwe kwamba tunaonekana Waislamu ndio tunasababisha vurugu katika miezi mingine. Hapana, toa yetu tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tuendelee nayo katika miezi mingine kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana babangu, Mungu akubariki na uwe na Idi njema.
Amin, insha Allahu Taala. Nawatakia Waislamu, nawatakia umma wa nchi ya Tanzania Idi njema, Idi Mubaraka. Kwa jina naitwa Hamisi Hussein Mtonga, ni mwenyekiti wa vijana wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana, Idi Mubarak.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa MBIKE TV, kama mlivyosikia vijana wote mmehusiwa kwamba muwe na nidhamu ile ile mliokuwa nayo katika kipindi chetu cha Ramadhani, na Mungu atawazidishia katika yale yote ambayo mnaenda kutenda. Ulikuwa nami Pendo Hamisi katika kukuletea yale yote yaliyojiri hapa Mnazi Mmoja. Asante na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya MBIKE TV. Kwa heri.